Aya, Abbah, mimi nipeleke site ulipokuwa Men at Work mkifanya production booth na Tusobadi, ilikuwaje? Kwanza ilikuwa idea ilitokana ni kwamba nataka we Marioo na Konde Boy. Idea ilitoka kwa nani?
Honestly nitakwambia tu ukweli, yani hii tumefanya nyimbo, turekodi audio, umeona bwana. Mimi nikawa niko baada ya hapo kama wiki moja mimi nikawa niko busy na Marioo yuko busy naye na vitu vyake. Kwa hiyo tena Marioo yuko Kenya nadhani, umeona bwana. Sasa alikuwa na ile demo ambayo alifanya verse moja na chorus. Tuko share record tayari. Kwa hiyo yeye mwenyewe akanifanyia tu surprise. Akanitumia tu. Bwana, mimi nimeamua kumtumia Konde a record isikize. Akusikiza naona kuna ubaya ndani yake unajua. Kwa nikasema okay. Akasema nimependa, nzuri, nzuri, nzuri sana. Basi poa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani yeye ndio ilikuwa mawazo yake kumtumia Konde a record hiyo verse nini. Kwa hiyo yeah.
Unaweza ukatoa password breaking news, kuna Elstar ambaye ulimtumia beat afanyia afu akaichukulia poa.
Actually sio kuichukulia poa, najua kila mtu ana feelings zake na inategemea hiyo siku mtu ameamka vipi na inategemea pia na mipango ya watu. Lakini pia na universe imetupangia nini kwenye hicho kitu. Sometimes sio nguvu zetu. Hii beat nakumbuka mara ya kwanza nilifanya na Jux mara ya kwanza. Tena hii beat nimeanza kuitengeneza kwa Jux kabisa. Nilikuwa kwa Jux nataka kufanya kitu nikaitengeneza hii beat nakumbuka. And then baada ya kutengeneza kwa katika session kabla hatujamaliza chochote, kama yeye Jux alikuwa na mood kwa sababu alikuwa amechoka hiyo siku, tukasema basi kama vipi tutafanya siku nyingine, poa. Siku nyingine kila tukipanga tufanye inatokea hichi inatokea kile. Tukakutana tena kwa Marioo, Jux akaja akasikiza tena kazi, lakini pia akawa naye katika harakati za kutoa nyimbo yake ile nyimbo yake sawa ile, umeona. Kwa hiyo vitu vikawa vinaingiliana ingiliana, lakini pia kama ninavyokuambia kila kitu kinapangwa na Mungu. Vitu vingine hatupangi sisi. Kwa hiyo Jux akasema bwana, kama vipi Marioo wewe isikize, kama vipi anza kuandika andika nini idea utakuja nayo utaniambia, umeona. Lakini sisemi kwa ubaya, lakini nadhani labda unajua kila mtu ana feelings zake. Labda feelings za brother kwa muda huo hazikuwa zime click kwenye huu muziki pengine, umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikasema basi tuachane nayo, tukaachana nayo. And then
Omari na Bwana Rajabu,
baadaye ndo kama hivyo Marioo akatia vitu vyake, umeona bwana, tukamtumia Rajabu, bwana Rajabu akafanya vitu, basi ndio ikawa the rest is history bro.
the rest is history.